Nielewa, watu hatuzungumzi mpira, tunakuja kuzungumza mapenzi ya Simba na Yanga. Mimi nataka niseme kwamba unajua kuendesha mpira sio kazi ndogo, sio jambo jepesi, umenielewa? Ndio maana mimi nataka kama mtu umefuatilia kuanzia game ya kwanza, game ya pili, game ya tatu, kila game imekuwa na approach yake, kila game imekuwa na approach yake. Maana it means that mwalimu anamsoma mpinzani, anajua watu gani awatumie kwenye swala. Kwa mfano, game ya kwanza watu walimlaumu nani? Huyo amefanyiwa leo saba, ameingia kipindi cha pili, huyo dogo moja nane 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 Eh?
Shehani. Shehani
Not Sheani, not Sheani, nani? Kuna dogo moja Msindo, Pascal Msindo, umenielewa? Game ya kwanza alivyofanyiwa sabu Pascal Msindo, kila mtu alijaji kwamba mbona ndio Pascal Msindo anaonekana mzigo kuliko wachezaji walioanza dakika 90. Game ya pili watu walidauti nani? Pipino, umenielewa? Leo nataka niwaambie, mmeona kuna siku mbaya kazini, kuamka vibaya, hujawa kwenye motion ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa mfano leo mmemwona Pascal Msindo ameingia sabu. Nani amempongeza Pascal Msindo kwa kuonyesha kiwango chake bora? Nani amesema? Kwa kila game ina approach yake.